Tonny Mvumilivu, tajiri wa kesho. So kukula tu bana. Hii dunia unafanya kazi ni vitu mbili ya muhimu sana, kufanya kazi na kukula. Kufanya kazi na kufanya nini? Kukula. Hiyo ndio kazi iliyopo humu duniani sana, kila mahali. Kufanya kazi na kukula. Hizo zingine zinakuja after. Hapa zunguka kwote mchana kutwa, umeendesha mkokoteni, umeendesha mkoko hapa na pale, inafika mahali sasa unaweka chakula kwa meza, unakula. Hii hapa sasa ni ugali sasa, ugali mayai. Sasa mimi kuna kitu nifurahishi. Eti umeenda kwa mzee, ama tufanye hivi. Unatafuta kazi, unataka kusaidika. Mtu anakuambia ndio usaidike, lazima mlipe. Na wewe mwenyewe hauna do. Sasa mimi nashindwa, kama nimekuja kutafuta usaidizi, mnisaidie. Unaniitisha pesa. Ningelikuwa na pesa ungeniona kweli bro? Ama dadangu. Ungeniona kweli? Lakini sasa unakuta watu wengine juu ya kukosa wisdom, wafikirii, hawaelewi kabisa. Mtu kwanza atakuja kuambia nisaidie niweze kutafuta jinsi ya kupata pesa. Uje niambie hivyo. Eti kwa unaomba nikusaidie jinsi utatafuta pesa. Siwezi kuambia ndio nikusaidie jinsi ya kutafuta pesa, nitafutie pesa, yaani nilipe kwanza. Mimi ni mjinga? Mimi ni mjinga ndio nije nikuulize nitafute jinsi ya nionyeshe jinsi ya kutafuta pesa. Ndio niambie nikulipe kwanza ndio nitafute do. Hilo jamaa ina make sense. Fikiria jamaa. Guys, fikiria. Kama kitu ni inawezekana, kwa akili yako tu na akili zako zote, masomo yako yote, usidanganyane. Nakuja kuambia unisaidie vile nitatafuta do. Na wewe niambie nikulipe kwanza. Kulingana na masomo yako yale ya madogo uliyosoma, ina make sense? Fikiria alafu utanijibu. Guys, utanijibu. After chakula, after kula sembe tutabonga, si ndivyo? Bye.